Ndio itaamua vile utakavyokuwa.
Kuwa.
Kwa hivyo ujue ya kwamba maneno yako ni muhimu sana. Mungu atatembea kulingana na maneno yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atatembea kulingana na nini?
Maneno yako.
Na maneno yako. Kitabu cha Mathayo 12. Mungu atatembea kulingana na maneno yako.
Amen.
Kwa hivyo maneno yako ni ya muhimu sana kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. 37.
Mathayo mlango wa 12 mstari wa 37.
Yeah.
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
Nitengezee sauti ya yule dada irudi chini kidogo. Sauti ya yule dada hii yangu iko sawa. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Hesabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani maneno yako yamebeba haki, yamebeba faida, tena yamebeba hasara.
Amen.
Tuko pamoja? Nafikiri hebu soma 36 tuweze kuelewa.
Basi nawaambia,
Basi
kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Sauti yake tena. Rejelea tena.
Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu.
Kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watatoa hesabu. Kwa hivyo hebu jua kwamba maneno yako yana thamani,
Amen.
na ukiyatoa mahali yasipofaa kutolewa, na ndiposa sisi ni wajumbe wa habari njema. Kila mtu aliyeokoka anahesabika kama mjumbe wa habari, yaani ni mtu ambaye anastahili apeleke habari.
Amen.
Haustahili kwa maneno yako kuyaharibu maisha ya mtu mwingine ama kuvunja nyumba ya mtu mwingine. Wakati mwingine tumekosa kujali, kwa maneno yetu tunapitiliza mipaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaharibu badala ya kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa kila wakati tambua ya kwamba maneno yako yana faida. Maneno yako yanaweza yakakisha moto na maneno yako yanaweza yakatuliza. Haleluya. Kuna watu wameshikwa na mpaka wameitwa wachawi kwa sababu ya maneno yao. Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno tu mpaka watu sasa wanakubandika jina nyingine mbaya, ni maneno tu ulitoa. Haleluya, yanakuweka kwenye hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi juzi tulikuwa tunaona kwa vyombo vya habari, kiongozi mmoja akaambia wenzake ni mafisi, imeleta shida. Bwana Yesu asifiwe. Kusema tu hawa ni mafisi, naleta nini shida? Maneno? Yaani maneno iko na nguvu. Sasa anasema kwamba kwa maneno yako basi nawaambia kila neno lisilo na maana watakalolinena wanadamu. Yaani Mungu anathamini maneno yako, kwa sababu hayo maneno kama ndio yanaweza yakaja yakakuhukumu, ujue Mungu anayathamini. Maneno yako si maneno ya kutupatupa ovyo. Mtu aliyeokoka ndani, maneno yake yana nguvu ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ukisema, ukiambia mtu pona, roho ya uponyaji inashuka. Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Wakati unaambia mtu pona, roho ya uponyaji inafanya nini?
Inashuka.
Inashuka. Kama unaweza kuambia mtu apone na apone, na ukimwambia akufe, eh? Jamani, hebu tuongeni, si anaenda na watu watasema ai, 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 yule ni hatari, mchawi alimwambia tu hata jioni utafikisha na kufikisha kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mzee mmoja alikuwa ananipatia kisa ati walikuwa wanagombania mpaka wa shamba. Sasa ule mzee mwingine, huyu mzee mmoja ameokoka, huyu mwingine hajaokoka. Sasa yule akaambia, kama wewe unajifanya unajua, wacha nikwambie, hautamaliza mwezi. Na yule mwingine akamwambia, wewe umenipatia mwezi, mimi nakupatia siku 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna kitu alienda akafanya. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule bwana akatoka kazini na gari yake, anakuja lunch. Akaja akazima gari. Kuzima, anataka kushuka, akasikia mwili, akajiekelea kwa steering, kumbe ndio hivyo ameenda. Mama yashindwa, watoto wanamwambia gari ya baba iko nje, na sasa mama anashindwa, ashaeka msara kwa meza, baba hakuji. Sio kienda kumwangalia, wakifungua kwa gari mtu alienda. Watu wakasema yule alipeana siku 3 na mzee alipeana mwezi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo maneno iko na power, ndiposa unaona hiyo 20 37 inasema nini sasa?
Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki,
Kwa maneno yako utahesabiwa haki
na kwa maneno yako utahukumiwa.
na kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa hivyo inategemea maneno unaotoa mengi ni ya kutajirisha ama ni ya kufilisisha. Eh? Maneno unaambia watu yanaweza yakamsaidia mtu. Ninapendezwa na Biblia inasema, kisha wana wa Israeli wakaenda kupigana na Wamisri. Alafu walipopigana, kuna mfalme mmoja anaitwa Hezekia. Alafu maandiko yanasema akawaambia watu, jitieni moyo, jipeni moyo, jipeni nguvu, kwa maana Mungu yuko upande wenu.
Amen.
Maandiko yanasema watu wale wakayategemea maneno ya Hezekia.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yaani mtu akitaka kufa moyo unamwambia kumbuka Hezekia amesema Mungu yuko pamoja na kumbuka, kumbuka Mungu amesema. Maandiko yanasema wakapata ushindi kwa kuyategemea maneno. Kwa hivyo ujue kuna mtu anaweza pona kutegemea maneno yako.
Amen.
Unaweza ukaenda ukamkuta kabisa, hata ukaambia hakuna kitu hapa, Mungu anaweza, Mungu anafanya, na ukaomba kwa imani, na umwambie dada, sasa amka, jitie nguvu, kunywa uji na uondoke. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata kunaweza ukasikia story, oh, ulipomwombea sijui ndio kulikuwa nani. Wacha nikwambie, kuna wakati unasikia ulipoombea mtu ndio alizidiwa, alipondoka. Wachana wewe katika ulimwengu wa roho, maandiko yanasema mwenye imani akiwa na shaka, tuko pamoja, roho yangu haina furaha na yeye. Shaka ni kukataa. Wewe vile nishatangaza atapona, atapona. Hata mkiniambia jana hakulala, mimi sijui, mimi najua atapona.
Amen.
Alala. Mwenye imani wangu, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akiwa na mashaka, roho akisitasita. Hiyo iko katika Waibrania 10 hapo, hebu angalia 37, 30, anzia 30, sijui 36, 36, 37, 38 hapo kama sijakosea. Waibrania.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye.
Unasikia hiyo? Umesikia hiyo? Naye akisitasita roho, eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma 35.
Basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu.
Ehe. Usiutupe ujasiri, una thawabu.
Amen.
Ujasiri ni kule umekataa, ukasema huyu mtu ninakataa na roho yake hatakufa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ujasiri, msiutupe ujasiri wenu, una thawabu.
Amen.
Alafu namba 37, 38.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ehe.
naye akisitasita,
Na yeye akisitasita, roho yangu haina furaha.
roho yangu haina furaha naye.
Wakati umeanza kusitasita, unafanya unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema angalieni, msimuhuzunishe huyo Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho haustahili kwenda kuombea mtu alafu unakuwa we mwenyewe kama huamini amepona hajapona. Hai, niko center center. Haleluya.
Lazima wewe ukitoka pale uwe na imani yako Mimi nishatamka ni basi, Bwana yuko kazini.
Moja.
Ungeuliza Ezekiel, hii mifupa itaisha? Nakwambia mimi sijui, Bwana anajua, lakini Bwana ameniambia nitabiri, mimi nikatabiri. Kwa hivyo kazi ya kutekeleza nilichotabiri ni Mungu anatenda.
Amen.
Kazi ya uponyaji ni Mungu. Kazi ya kufungua watu ni Mungu. Wewe Mungu anataka apate mtu atakayesimama kwenye nafasi na atamke. Haleluya.
Amen.
Unapotamka amini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikwambia tukiwa kule nyumbani tulikuwa na imani moja kali. Watu wa mashambani wanakuwa na imani kali. Yaani unaamka asubuhi hivi unatandika chai chako cha kilumbwa, alafu unasema leo haitafika jioni sijapata sukari. Hiyo hiyo hata mtu akija na kota, sando unatoa ushuhuda. Haleluya. Si ni sukari. Sema maneno yangu.
Maneno yangu.
Sema tena maneno yangu.
Maneno yangu Yana thamani kubwa.
yana thamani kubwa. Na kama kuna kitu shetani anategea, anategea udhaifu wako wa maneno. Ukianza kuongea kiupuziupuzi, hiyo maneno itakufunga. Tuko pamoja?
Amen.
Soma kitabu cha Methali 6:2. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno yako shetani anaangalia sana vile unavyoongea.
Amen.
Na vile na maandiko anasema kwa matunda ya kinywa chako utapata.
Amen.
Mazao ya midomo yako, midomo yako itatoa mazao. Soma hiyo.
Methali 6:2. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya.
Amen.
Kuna maneno ukianza kusema kila wakati, hii nyimbo unaimbaga every day, sina, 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 John Cena, John Cena. Hiyo ni hatari. Haleluya. Wewe unafikiria ati oh, mimi wajua Mungu anapenda mtu anakuwa open. Yeah. Lakini kuwa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakati wewe John Cena, kila wakati John Cena, utabaki hapo. Lazima ujue kwa maneno yako. Unasema Baba, nakushukuru kwa nguvu, nakushukuru kwa neema, nakushukuru kwa utajiri, nakushukuru kwa afya. Mimi ni mbarikiwa na ninatangaza kwenye anga langu, mimi ni mbarikiwa. Haleluya.
Amen.
Lazima jifundishe kujitabiria kubarikiwa. Jitabirie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kulikuwa na njaa kali sana kule kwetu, na ndio nilikuwa nimeokoka okoka tu hivyo, bado nina harufu ya dunia na ya Mungu ndani. Haleluya. Lakini nami niliokoka nikakutana na baba mzuri wa kiroho aliyetufundisha mambo ya imani kali. Yaani sisi tulikuwa tumefundishwa kila kitu kikiona mbele yako unakiekelea mkono na unatabiri. Haleluya. Ukikuta tu kuku inasinzia, unajitrain hapo. Unaishika katika jina la Yesu, kuanzia leo usisinzie, amka. Na unakuta kuku inaanza kukimbia. Yaani tulitumia hiyo imani ya kufanya mazoezi. Wewe hata tangu uokoke pengine hata kuku hujaombea, si unaona? Una test sometimes. Wewe kuku. Kuku zako zinasinzia, unang'ang'ana kwenda sijui kwa herbalist. Kwa neno la Mungu kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Utakapofanya, kuna watu ambao si wa rohoni watakuona kama wewe ni mwendwa, lakini wewe wachana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuta tu kuku inatungumia, unaishika katika jina la Yesu. Kamata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo imani niliyofundishwa ilitusaidia sana. Mke wangu anaweza kuambia hizo imani hizo za kijinga kijinga zinasaidia sana. Haleluya.
Amen.
Nakumbuka siku moja tumefika hakuna chakula na tumetoka kufundishwa kanisani. Tumetoka kufundishwa.
Tukafundishwa hati mama mmoja akawa anafundisha vile kumekuwa na hakuna chakula, akawekelea maji ya ugali, akaweka watoto, ajui ataambia watoto nini, maana watoto wanangoja kula. Akamwambia tuimbe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumefika kwetu saa 1, mvua imetandika, mvua kubwa, ile mvua haijawahi nyesha mpaka unasikia, sisi kwetu tuko karibu na mto, unasikia hiyo mto, yaani unafikiria itabeba nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nimefika, mama ananiambia hakuna unga, unga ya ugali. Ukiangalia ile dishi imekauka, na sasa ni saa 2 ya usiku, na huko hakuko na stima kama sasa, ni giza, alafu mvua imenyesha, wingu imeshuka mpaka hapa, hata ukitembea uoni hapo next, hata ukipiga tochi haiwezi kuona kule, inaonea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Saa 2 mama ananiambia sasa leo tutakula nini na watoto? Nikamwambia usijali, Mungu wetu yuko. Kibonge cha imani cha Mungu, haleluya. Mungu yuko, tutakula.
Yuko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi nimetoka kanisani nimepatia neno hilo hilo. Hata hili neno na kusaidia hapa linaweza likakufaa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Basi kachukua kuni tukaweka, kaweka maji, jiko letu lile la mawe tatu tukabandika, tukaanza kuimba. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Watoto wanabidii wanaimba, ni wewe, ni wewe, wana matumaini. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama anaangalia, anambia, ai, ngoja naenda saa 3 na naambia usijali wewe, achana na chakula, ni Bwana anatushughulikia. Niendelee, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Umejaa roho kabisa hapo ndani, hata umeelewa. Haleluya. Watoto nao wanakazana, ni wewe, wanakuangalia nani, pengine kaugali katatokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa 3 ikafika usiku, giza limetanda, mvua sasa ndio imepukusa pukusa. Wewe hebu jiulize wewe, saa hiyo saa 3 wewe unafikiri unga itatoka wapi? Hata kama ni muujiza, Mungu atashukisha hiyo ugali. Saa 3:30 tukasikia mamangu ametoka nyika mbali, tukasikia tu ile alikuwa na ile kuema kwake hiyo. Nikasikia watoto ambango, watoto wale ambango, na akaja kaambia mama, nimesikia tu nasukumwa nije tu.
Amen.
Tukamwambia ukuja na bahati mbaya hatuna chakula. Akasema nimebeba unga na mboga, pikeni. Kaambia mama, unaona huyo Mungu, unaona huyo Mungu. Nilipomwambia Masela, si ni ambango amele, wakati huo bado yeye hajaingia. Nikamwambia basi wacha nikwambie kesho. Kesho. Sasa natabiri. Sasa nimepata power. Kesho tutakula kuku. Kesho tutakula
kuku.
Bwana Yesu asifiwe. Kesho ilikuwa ni Sunday. Tukaenda church. Nikasema nitashuhudia ushuhuda. Tulikuwa sisi tukitendea ushuhuda kidogo lazima usimame kanisani ushuhudie. Haleluya. Jana tulikuwa lile neno lilifundishwa na dada fulani juzi, nililitest likawaka. Jana tulikuwa tuna chakula saa 3:30 usiku na mvua yote, Mungu akaja, tukakula tukashiba tukalala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukaenda ibada tukamaliza. Kumaliza sasa nashuka nyumbani hivi, nikaambiwa na Roho Mtakatifu, angalia juu. Kaangalia, nikaona ndege mmoja mkubwa ameshika zinga la jogoo kubwa, analileta pa, likaangushwa kwa jirani. Nikaenda nikamuuliza jirani, umeona kuku hapa? Ananiambia sijaona kuku. Nikamwambia kuna kuku yangu Mungu ameleta. Yako ikiitwa na Mungu eh. Kitu nikamshika. Jamaa hata hajadedi yanicheki tu hivi. Nikamkamata. Kaenda naye home.
Sijui anatoka, yani ametolewa mgange nyika akaletwa mgange Davida.
Kinywa changu kina uwezo wa kuumba hata kile hakionekani, Mungu anaweza akafanya.
Kina uwezo wa kuumba hata kile hakionekani, Mungu anaweza akafanya. Mpendwa, haijalishi uko katika situation gani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya. Changanya imani na matamko yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndiposa anakuambia nini hapo 37, si ndio eh? Eh? Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ngoja ni tumalizie ile ya mwisho pale 39. Waebrania 30, ile Waebrania ngapi? 10:39. Inasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwao hao walio na imani ya kuokoa roho zetu.
Amen.
Sema mimi niko miongoni
Mimi niko miongoni
mwa watu ambao wako na imani ya kuokoa hata roho zetu.
mwa watu ambao wako na imani ya kuokoa hata roho zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko ndani, yani sisi ni baadhi, tuko miongoni, yani sisi ni baadhi ya watu ambao wako na imani ya kuokoa hata roho zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi ametangaziwa ya kwamba anawindwa na Sauli atakufa. Daudi anasimama anasema, sitakufa, nitaishi, nisimulie wema wa Bwana. Haijalishi watu wanakuja na kuangalia sasa hiyo uko down, hawaoni matumaini, wanaanza. Wewe simama tu na imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama tu na imani na utaanza kuona imani ikifanya kazi.
Amen.
Utaanza kuona, "Ai, nasikia hamu ya kula matunda. Ay, nasikia hamu ya kukamata uji." Basi imani hadi imani inazaa muujiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ya maneno. Sijui kuna mtu anasaidika.
Amen.
Sasa maandiko yamesema katika ile Methali 6:2, haleluya, umekamatwa eh? Adui anatafuta, basi umetengwa, umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Haleluya, Sawa, basi umetegwa.
Amen.
Unasikia, mtu anayetegwa anawekewa mtego, angalau aseme kitu. Na shida moja watoto wa Mungu, tunapokosa mafundisho, kuna wakati unafika unaona kila kitu kimesimama kwako, nini utaongea? Unalo neno la kukusaidia wakati mgumu, maana lazima ujue kuna kipindi cha wakati mgumu. Mara nyingi tunakiri imani, maana tuko katika position iliyo sawa, lakini kuna ile kipindi, na mtu mmoja anayetufundisha anaitwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma hiyo kitabu ya Ayubu. Ayubu alijaribiwa ili atoe maneno ya kukufuru. Kitu kimoja shetani alikuwa anamtegea Ayubu. Si umetegwa kwa maneno ya kinywa chako?
Amen.
Shetani anamtegea Ayubu nini? Atoe maneno ya kumkufuru Mungu. Eh? Maana hali zimebadilika, mambo haijaenda sawa. Mtu wa imani anajaribiwa, lazima ujue kwamba hiyo imani lazima itajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu 1 ukisoma 21 na 22.
Amen. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 21. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe.
Endelea.
Katika mambo haya yote,
Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi
Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Kuna wakati unahitajika uwe na maneno ya kumnyamazisha shetani. Shetani alikuwa anamtegea Ayubu, anamwambia si unaona Mungu amechukua kila kitu yako, si unaona, si unaona, si unaona vile hali imekaa. Mpaka mama anashirikiana, anamwambia mume wangu, si ukufuru tu Mungu ukufe, maana umekazana na Mungu na hakuna kitu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Ayubu anamgeukia anamwambia, mama, tupate tu mazuri kwa Mungu, hata tusipate jaribu hata moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umefika, unaweza kuona kwenye maisha yetu ili neno la Mungu linatusaidia kwa wakati. Kuna wakati kila kitu imechange. Kuna wakati ukijaribu unaona hakuna kitu kinaenda, si kwa ndoa, si kwa kazi, si kwa biashara, si kwa jamii, kila kitu kimesimama. Na shetani anakusongelea, anaanza kukuhubiria sasa, na umeokoka eh? Inakaaje? Ayubu akasema, mstari ule uliosoma ni wangapi huo kutoka hiyo mwisho alafu hiyo 21, yeah.
21. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu.
Ayubu alikuwa na maneno ya imani. Haya ni maneno ya kumnyamazisha shetani. Ehe.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu.
Ehe. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vile Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Akamtukuza. Eh? Yaani kuna mtu unampiga, badala usikie ameumia, bado anakuonyesha hata hujafanya kitu. Hey! Haleluya!
Amen.
Ukisoma mstari unaofuata eh?
Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi.
Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi.
Dhambi.
Kukufuru, kuongea ovyo ovyo ni dhambi. Kuongea mambo ya upumbavu ni dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Hakumkufuru Mungu, alimwamini Mungu. Kuna mtu akipitia kwenye shida, unaona mpaka anasema hakuna Mungu, hakuna Mungu, angekuwa yuko ningepitia hapa eh? Kama Mungu angelikuweko. Haleluya!
Amen.
Uliza watu walikuwa na imani kama kina Danieli, anatupwa ndani ya tundu la simba, anasema bado Mungu yuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima ujue kazi ya neno la Mungu ni kukuweka uwe thabiti kiimani, kiroho, ya kwamba hata kama imebadilika, Bwana yuko kazini na anafanya kazi hata sasa.
Amen.
Sema, Bwana Yesu, naomba ukanisaidie nikanene maneno ya imani, nikabadilishe maisha yangu kupitia hii nguvu ya maneno yangu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba ukanisaidie nikanene maneno ya imani, nikabadilishe maisha yangu kupitia hii nguvu ya maneno yangu katika jina la Yesu.
Ukitaka kuishi kwa nyumba nzuri eh? Ukitaka kuishi kwa nyumba nzuri, anza kuijenga katika ulimwengu wa roho. Sijui kama unanielewa. Unaijenga, unasema mi nataka mwakani, Bwana nijalie nikajenge nyumba ya design hii, hata ikiwezekana nenda uichore. Mungu anamwambia Habakuki, hii njozi uliyoiona hata kama imechelewa itakuja.
Amen.
Kuna ndoto ukiiona na uanze kumshukuru Mungu kwa hiyo ndoto, hata kama itachelewa, Mungu anasema inafanya haraka na kwa majira yaliyoamuriwa na Mungu. Kuna majira ya Mungu ya kukubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ulipo hautakaa hapo maisha. Jua mahali uliko, uko hapo kwa kitambo tu, kwa sababu ya kutengenezewa ushuhuda wa kesho. Sema kesho yangu ni kesho iliyofanikiwa.
Kesho yangu ni kesho iliyofanikiwa.
Sema tena, kesho yangu ni kesho.
Kesho yangu.
Umbea wao tu. Wajua wamesemaje hapa kutatokea hivi. Sema mimi nimeokoka, hiyo haitatokea. Halo. Hilo ni bomu limetegwa. Haleluya.
Amen.
Nitakufundisha hiyo leo, acha tumalizie hii, ujitambue wewe kwanza. Neno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwaze, usiwe na haraka kunena mbele za Mungu. Kuna watu wajua na michezo sana, eh? Kuna watu wana michezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Tunataka tuweke kongamano. Sasa tunahitaji mchele, mimi nitatoa gunia 5 na uleti na mbingu inakuangalia. Unafunga anga lako. Ndiposa unaambiwa usiwe na haraka kufanya nini? Kunena mbele za nani?
Mungu.
Wewe hapa tumekutanishwa na Mungu. Tuko pamoja?
Amen.
Kile unasema tekeleza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkumbushe mwenzako hii kile umesema tekeleza. Hiyo najua lazima mtarudi chini tu. Maana wengine washaenda kwa ile nyingine inaitwa nini ile? Inaitwa nini? Hamjui eh? Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Useme kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe uko hapa chini. Yaani sikia, mtu yeyote aliyeokoka, nataka unisikize vizuri, chochote unachoongea mbingu inakusikia na mbingu inakusapoti. Mtu wa giza akiongea, kuzimu inamsikia na kuzimu inamsapoti. Tuko pamoja?
Amen.
Nimekuambia watu wa giza utaweza fikiria wana nguvu, lakini hawana nguvu, wanatii masharti. Kutii ni bora kuliko nini?
Dhabihu.
Kanisa, kutii ni bora kuliko nini?
Dhabihu.
Dhabihu. Wana wa Mungu si watii, ni waamini, lakini kwa kutii hawatii. Lakini wana wa giza wanatii sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiambiwa toa kafara anatoa haraka. Wewe sasa una sita sita vile utaitoa, yeye alitoa kitambo. Haijalishi kafara aliyoambiwa imebeba gharama kiasi gani. Kuna mtu anasaidika?
Amen.
Kiona mmeanza kukaa hivyo mnanitisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umenena na unajua una deni na mzee Njoholo, basi umtafute haraka. Mwambie nimekumbushwa tena. Nilikuwa tumeenda kongamano lengine na nikaa nahubiri ujumbe kama huu. Maneno mengi hapakosi kuwa na uovu. Si ndio mhubiri anasema?
Amen.
Na Methali inasema mahali pana maneno mengi uongo pia iko pale. Mpaka mtu aongeze na chumvi kidogo. Hakukanyaga, aliruka hivi yote. Yaani aongeze chumvi story kwetu. Haleluya.
Amen.
Sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Sasa hii sitawafundisha jinsi ya kuitangua, maana mtatangua haraka haraka sana. Nikikufundisha hii, mimi nitakufundisha kutangua ya wachawi. Ya kimungu hatufundishani kutangua. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Isaya hakujua kuwa na marafiki wabaya watafunga baraka zako. Kuna watu wameokoka, lakini marafiki unaokaa nao hakika wanafunga milango yako. Tuko pamoja?
Amen.
Ndiposa kuokoka pia chagua marafiki. Chagua marafiki. Tuko pamoja?
Amen.
Watu ambao mnaweza kaa kidogo mkashare neno la Mungu, mnaweza kutana mkaomba. Lakini sasa umekutana na watu wa ulimwengu, ripoti zote gigigigi. Kuna watu yani hakuna ripoti na mpita ya Voi. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti ya Voi na si zile nzuri, zile mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fungua kitabu cha Bwana Yesu asifiwe. Kwanza twende Zaburi. Zaburi moja, Isaya 6. Tuko pamoja?
Amen.
Bado hujafika? Sawa. Isaya 6:5 mpaka 7.
Isaya mlango wa 6 mstari wa 5. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu.
Na unasikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama umeelewa. Endelea, anza tena.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kwa ajili ya wakati wetu sasa.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake.
Alikuwa na kaa, unajua makaa ya moto, ile makaa ile ya nyika ile inawaka.
Amen.
Hiyo alikuwa nayo.
Ambalo alikuwa amelitwaa
Alikuwa ametwaa kwa makoleo toka
juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo. Akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia, hebu soma sasa ule mstari wa juu, nilitaka wapate historia yote ule tulianzia 5.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu.
Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi Tosha, wachia hapo. Hii ni nzuri sana ya kujitambua matatizo yako. Kuna watu hawajui udhaifu zao, kuna watu hawajui makosa yao. Hata unapokwenda mbele za Mungu, peleka shida ambayo unaijua. Wacha kwenda tu mbele za Mungu, Bwana nitakase, nitakase, Bwana nitakase. Mungu anasema nimekuja na sabuni na kifunza, ni wapi nianze? Ah, we nitakase, lazima nitakase. Mimi ni mtu niliye na midomo michafu, na nimekaa na marafiki waliojaa midomo michafu, si ndio?
Amen.
Ndipo akasema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Number one, alijua tatizo lake. Number two, midomo michafu, si ndio eh?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 2, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu. Yaani, unajua huwezi kwenda kwa mtu ambaye ukashirikiana na mtu ambaye hana kilicho chako. Kwa hivyo yeye akienda mbele za Mungu akasema, ole wangu, Mungu umenitokea, lakini nimejua makosa yangu, midomo yangu ni chafu. Wale wamekaa tunapiga stori, midomo yao ni chafu, mimi nimechafuka, sifai kuwa mbele zako. Maandiko yanasema malaika akaenda kwa madhabahu. Hii madhabahu ndio huwa inaponya watu. Hii madhabahu ndio inabadilisha maisha ya mtu. Kama umekuwa na midomo michafu, hii madhabahu, hii neno ndio makaa ya moto, unachoma hiyo midomo. Haleluya, Ha?
Amen.
Nilifundishwa hati ukiwa na kuku zinakula mayai unazichoma na mdomo, unachukua kisu unakiweka kinakuwa chekundu, alafu unashika kuku unaichoma, basi kesho ikiona mayai inaheshimu.
Mahali anapotelea. Maneno iko na power, inachafua maisha ya mtu, inakuondolea utakatifu, inakuondolea haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno inakuondolea utakatifu. Watu wa maneno mengi, utakatifu hamna. Tuko pamoja?
Amen.
Ukitaka kuishi maisha matakatifu, jiepushe kuongea vitu ambavyo havimtukuzi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza maliza tu credit yako ni kumpigia mtu, hello, Bwana asifiwe. Amen. Tena unaanza kusema, umesikia leo ipi? Hukuweko leo kwa church sija huko sikia, achana na hiyo, haitakusaidia. Sasa mna fulani unampigia, unampatia message ya leo imekupita, ilikuwa very powerful. Si ndio? Pigia mtu simu mwambie message ya leo ilikuwa very powerful. Hata mimi nimepona. Na hata wewe unakuja kwangu usikuje tena. Imebadilishwa na neno. Haleluya. Atataka kujua ni nini imetendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatusaidia kujua maandiko yanaposema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Maana maarifa, na maandiko yanasema kwa maana umekataa maarifa, mimi Mungu pia nakukataa. Mungu anasema mtu asiye na maarifa hata mimi nafanya nini? Namkataa. Huyu jamaa akasema ole wangu, oh my God, nisamehe Bwana, najua unamtafuta mtu lakini mimi sifai. Mungu akamwambia ni wewe ndio nakutaka. Malaika mshughulikieni haraka. Wakachukua makaa moto, fungua mdomo. Ndio, fungua, tulia. Tambua uovu wako umeondolewa leo, umetakaswa. Sasa umekuwa clean. Sasa jitenge. Ndiposa anasema hata Hosia alipokufa nalimuona Bwana. Hosia alipokufa ndani ya maisha yake, kuna mtu anaweza akawa karibu na maisha yako na akakuzuia kumwona Mungu. Sijui kama unaelewa hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, mmeshiba sana masa. Oh, tunamalizia. Acha niachane na hiyo. Hiyo nafikiria labda si nzuri, acha nitafute nzuri.
Mlango wa kwanza, Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
Mtu anapookoka asikae kwenye mabaraza ya watu wenye nini?
Mizaha.
Mizaha. Maana watu wenye mizaha watakuchafua kiroho na kila siku kwenye maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wakati kwenye maombi yangu nilikuwa siachi kujitakasa. Kila saa Bwana nitakase, Bwana ndio naanzaga naye. Lakini nilipojua kwa nini kila siku nitakase, nitakase, nikajua watu naokaa ndio wananichafua, wacha nitoke kwa hao watu. Sasa siku hizi naendaga tu direct, Baba, katika jina la Yesu nimekuja, maana najua hata dhamira hainihukumu tena. Tuko pamoja? Biblia inasema dhamira ya mtu ikimhukumu, eh? Kuna wakati wote ukitaka kuinua mikono unasikia ni shetani anakunong'oneza, wewe ni mwenye dhambi, usijaribu, usijaribu, usijaribu. Unanyenyekea, unaweza fikiri amenyenyekea, kumbe kuna vitu zinaongea. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namba 2.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Naye atakuwa kama mti uliyepandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, alitendalo litafanikiwa.
na kila Unaona siri ya kukaa kwenye maisha mazuri.
Amen.
Hiyo ni siri ya kukaa kwenye maisha mazuri. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake. Haleluya. Maandiko yanasema maneno ya utakula matunda ya maneno yako. Sasa uzao matunda yake kwa majira, wala jani lake halinyauki. Mtu ambaye anaishi maisha mazuri, glory ya Mungu inakaa juu ya maisha yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utukufu ya Mungu inakaa juu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu kama hivi. Tumalizie na kitabu moja Zaburi 19.
Amen.
19, Zaburi hiyo hiyo tu 19.
Amen.
13, 14.
Zaburi mlango wa 19 mstari wa 13.
Acha nifunge Biblia. Endelea.
Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa.
Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, majivuno na maneno yale ya kiburi yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi sana, nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa.
Yasinitawale.
Na
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, E Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo ombi la Daudi, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako.
Amen. Amen.
Hii ni ndio ombi lilikuwa la Daudi. Kuna vitu kanisa tunapaswa kuviombea kabla hatujapigana na adui. Kwanza angalia misingi yako. Unajua Isaka angekosea kusema Bwana mimi sijui ni watu, lakini alisema mimi mwenyewe midomo yangu michafu. Pia wale watu nakaa na wao, Mungu akamwambia kwa sababu umejisema basi umesamewa na umetakaswa na uovu wako umefinikwa, haitakumbukwa tena dhambi yako. Maneno ya kinywa changu yapate kibali, si ndio?
Amen.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako.
Amen.
Ni wakati tunapokwenda mbele za Bwana. Sometimes unapokuwa unataka umwone Mungu kwenye maisha yako, ni kumwambia Mungu, naomba maneno ya kinywa changu yapate kibali. Kila mahali nitakwenda, nitaongea, yale maneno yatazaa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niwe baraka kwa maisha ya watu ambao nakutana na wao. Wacha niwe baraka kwa familia. Wacha niwe baraka kwa jamii. Kwa nini? Maana maneno yangu ni dawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno yangu yamebeba hazina iliyo njema, iliyositirika, iliyofichwa. Maneno yako usiyadharau, yanaweza leta mabadiliko kwenye maisha ya watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inakuita wewe ni mjumbe wa amani.
Amen.
Sisi walokole ni wajumbe wa nini?
Wa amani.
Wa amani. Kila nyumba tunapopenda tukiingia, tutoke kule ile nyumba imepona, hata kama ilikuwa inawaka moto. Sio unaenda unakuta nyumba inawaka moto, wewe unaongeza petroli juu. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eh? Wewe ukienda ukikuta nyumba inawaka, wewe unakuja kama ile fire, gari ya fire. Unazima. Unakuwa wanatoka wanasema, huyu ndugu amekuja ametubariki, ametubadilisha nia yetu. Haleluya. Yaani unaingia kwa nyumba alafu ndio unaacha moto, unakuta walikuwa moto iko fire iko juu. Wewe unasema ndio imefika hapo, acha niongeze petroli. Sasa nyumba inateketea, nyumba inakatika, nyumba inaanguka, watu wanakosana, wapepa maji, anachukua magoro yake ya kwenda, anatoka ya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naona mzee mwingine anaambia mama, anamwambia mimi narudi kwetu. Akamuuliza urudi kwenu kwa nani? Kwa mamangu. Akamwambia hata mimi narudi kwa mamangu, na watoto pia warudi kwa mama yao. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu arudi kwao, tuache hii nyumba ikae. Sasa mama si akaona atakuwa na mzigo mara mbili, maana kila mtu anarudi kwa mamake. Wewe ushapigwa ukalia baba yeye ni wapi? Yeah? Kifinywa vizuri mama yangu ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Tumefika hapo siku ya leo na kuombea Mungu ayabadilishe maneno ya kinywa chako, yampatie Mungu utukufu. Jumapili ijayo na kuahidi Nitafundisha kuyatangua maneno yaliyonenwa kwenye maisha yako, yaliyonenwa na adui, yaliyonenwa na wazazi. Kuna watu wametesa wazazi wao na wazazi wanaongea, don't care. Yale yale unayapanda watoto wako watakufanyia hivyo hivyo. Siku moja jamaa mmoja akaamua, baba amenichosha, naenda kumtupa babake. Akambeba babake, akasema nitamtupa mbali. Akaenda na baba, akafika, akavuka mto, alafu akasikia amechoka, wakamwambia tukae kidogo, wakakaa na baba. Baba akaanza kulia. Kijana akamuuliza, unalia nini dadi? Akasema nalia na kucheka kwa maana hili jiwe ambalo tumelikalia, mwanangu, likumbuke vile tumekuja tukalikalia, hata wewe watoto wako watakuleta, wakifika hapa watakaa, ndio wakupeleka mahali unanipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unaweza fanya usijue vitakuja kuleta madhara. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta kuna watoto wengine wanashindana na wazazi wao kama ambao wao ndo wamezaa wazazi. Unajua mzazi anapoendelea kukua anaanza kurudi kama mtoto. Sasa wewe mtoto uko machua, jua vile utakuwa na hekima ya kukaa na huyo mzazi. Sio wakati wa kumuonyesha wewe na wewe ati mzee wakati wako ulipita, sasa ni mimi naponda raha. Bwana Yesu asifiwe. Kile unafanya ndicho utakuja kivuna. Biblia inasema kile anachopanda mtu ndio atafanya nini? Atavuna. Kwa hivyo Sunday ijayo nitakusaidia. Kama kuna mtu unaona yuko huko huwa anacheza cheza na wazazi, mlete hapa aje apate dozi hii, basi apone. Hii kanisa ni ya kuponya maisha ya watu. Nasema hapa ni pa kuponya maisha ya watu. Ndoa yako hapa inapona katika jina la Yesu. Biashara yako hapa inapona katika jina la Yesu. Familia yako inapona. Sema napokea uponyaji. Simama kwa miguu yako.